Tumepambana, lakini kwa bahati mbaya malengo hatukuweza kuyafikia ya.
Semaji, malengo pengine yalikuwa ni kuendeleza unbeaten katika dimba la CCM Kirumba. Tumepoteza mbele ya Young Africans. Mawazo na fikra za Pamba Jiji zote zinahamishiwa wapi kwa sasa?
Nadhani kikubwa kwanza ni kuwaomba radhi mashabiki kuna kitu walikitegemea leo lakini kwa bahati mbaya hawajakipata, na hii ni kutokana na sababu mbili. Moja, weakness ambayo tumekuwa nayo leo, lakini mbili ni quality ya opponent ambayo wameionyesha, waliweza kutustudy wakatumia vizuri madhaifu yetu, kimetokea hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Hili la leo limeisha.
Hili la leo Tumelimaliza mapema.
Limeisha. Tumelimaliza, tumepotea leo. Ukiangalia mechi kama umeangalia vizuri, tumeanza na back 3. Baadaye mwalimu akatwist kutoka back 3 akaenda kwenye back 4. Too late, tukawa tumesha concede magoli mawili. Kwa hiyo pale mwalimu alikuwa anajaribu walau kuona kama anaweza akareact vipi baada ya magoli mawili. Lakini kama ambavyo anakuambia muda ukawa umeshaenda, wenzetu wakawa wameshatutangulia kuweza kutoka nyuma magoli mawili kwa aina ya timu yao na namna ambavyo tulikuwa tunacheza leo isingewezekana. Kwa hiyo mimi narudia tena kusema tumepoteza mechi kwa sababu mbili: madhaifu yetu sisi kama club, lakini pia ubora wao leo kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo tuwapongeze, wame deserve kwa sababu tulivyocheza wame deserve kuweza kushinda leo.